Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Imba Toka Moyoni? Yes, wakadhani kwamba haitokuwepo lakini sio kweli. Kumbuka kwamba kila kitu kina maana yake, kuja na kuondoka na kusimama. Sasa nataka kusema nini? Ya, sauti yako inatakiwa itunzwe hata kama haufanyi kuimba mara kwa mara, lakini unatakiwa uitunze sauti yako ili iwe na ubora ule ule. Unajua kwa nini? Watu wanafanya mazoezi lakini kutunza ni zero, hawatunzi sauti zao. Utakuta kuja kuona mbovu, pia mazoezi wanaacha. Pasipo kufanya mazoezi, ndugu yangu, sauti inapotea. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya kutunza mazoezi yako. Halafu kingine ni kwamba watu wana mambo mengi hawapumziki. Sasa kama unakuwa unaimba halafu hupati muda wa kupumzika, nani wa kumlaumu kama sio wewe mwenyewe? Ndio wananiita Master Kike, endelea kusubscribe, tuko pamoja.